BANUUSIRAAJ MADRASA. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Nataka tukumbushane Waislamu, miongoni mwa watu wenye hekima kuna waliosema pindi mtu anapokuwa mtoto mdogo, talabu masubiani, huwa anacheza pamoja na watoto wenzake. Wa idha kana shaban, pindi anapokuwa kijana sasa, unakuta mara nyingi yupo katika mambo ya upuzi, michezo, yupo katika mambo ya mipira hasa, yupo katika mambo yasiyokuwa na maana. Na pindi anapokuwa amezeeka sasa, unakuta mtu dhaifan, anakuwa ni dhaifu, hafanyi yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu. Wanauliza swali watu wenye hikma, kukuuliza wewe ambaye umepitia katika utoto, umepitia katika ujana, mpaka umepitia katika uzee ambao ndio upo sasa, unasubiria kwenda akhera, au upo katika ujana. Wanasema famata taamalu, ni wakati gani utafanya mambo ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu, au utaendelea kuishi katika hali hii ambayo hautamtaja la ilaha illa Allah, hautayaamrisha yale aliyoamrisha uyafanye au muamrishe mwenzako kuyafanya la ilaha illa Allah. Wama ahsan qawlu shair, ni ipi iliyokuwa nzuri zaidi katika kauli ya washairi kuliko shairi hili walilolisema hawa wanazuoni? Wamesema wanazuoni, wamal mar illa rakiba dhahri umrihi, hakuna mtu yoyote isipokuwa yeye ni mwenye kupanda mgongo wa umri wake yeye. Ala safarin, juu ya safari, yafnihi fi yaumin wa shahrin, ambayo hiyo safari inapungua masafa yake pindi zinapopungua siku na miezi. Yabitun wa yamsi kulla yaumin wa laila, mtu huwa analala na anaamka kila unapofika wakati wa usiku na kila unapofika wakati wa mchana. Lakini kwa kukulala huko na kuamka huko, baida ani dunya qariban ila alqabri, ajijua kabisa anakuwa mbali na dunia na anakuwa karibu na kaburi. Ina maana kwa hayo masiku kuwa yanakatika, ina maana anakuwa analikaribia kaburi kila siku. Tuache kughafilika na mambo yasiyokuwa na maana. Hata kama utapenda mambo ya mipira, hata kama utakuwa mpenzi wa vitu ambavyo havina maana, ila tujue ipo siku mufariqun bih, utakuja kutengana na hivyo vitu ambavyo unavipenda. Wabillahi tawfiq.